Mama, katika siku nimefurahi ni leo, na hakuna kitu kimenifurahisha kama kauli yako uliyoitoa ukiwa na viongozi wa UWT pale Songea mkoani Ruvuma.
Mkiambiwa mwenyekiti wenu, rais wenu muuaji, waambie kweli. Ameua njia zote za kuzidisha umaskini ndani ya nchi hii na amekuza uchumi wa nchi hii.
Hili ni swali nililojiuliza siku nyingi. Wanaomtuhumu rais kwa kuua, amemuua nani? Ni lini rais wetu alitoa amri ya mtu kuuawa? Ni lini rais alihusika moja kwa moja kwenye mauaji ya raia wake? Na angekuwa rais wa namna gani ambaye angefurahia raia wake kupotezewa haki ya kuishi? Rais wangu Dr. Samia, piga kazi mama, tangu pale hauhusiki na mauaji yeyote, maneno yasikukatishe tamaa. Niweke wazi hapa, sikubaliani na watu kutekwa wala sikubaliani na watu kuuawa, ila nisichokubaliana nacho ni kumsingizia mtu unyama huo, tena kufika mbali zaidi kumsingizia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusika na maovu hayo. Hiyo si sawa. Poleni sana mliopoteza ndugu na jamaa zenu kwa maovu hayo ya utekaji na uuaji. Ilimbidi Rais Samia leo aseme maneno yale kwa sababu uongo ukisemwa sana wengine wataamini kuwa ni kweli, ila haimaanishi kuwa amefurahishwa na vitendo hivyo. Nimependa eneo alilotolea kauli hiyo kwenye mkutano wa Umoja wa Wanawake wa CCM UWT. Nimeitafsiri kuwa wana CCM sio lazima muongozwe kwenye kila kitu kumtetea rais wenu kwenye tuhuma zisizo na ushahidi. Muwe wa kwanza kutetea vya kwenu. Rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan, chukua hii kutoka kwa kijana wako. Tunaopenda maendeleo na tunaofuatilia miradi ya maendeleo tumeridhika na kazi yako. Piga kazi mama.